Kilichofanyika leo, shauri lilipangwa kwa ajili ya kusikilizwa na upande wa utetezi, ambapo sisi tulikuwa tunasimamia wadhamini, yani kwa maana ya registered trustees wa TFF ambao ndio wameshtakiwa hapa. Na katika shauri hili sisi tuliona linakuwa na mapungufu ya kisheria kadhaa ambayo tuliyawasilisha mahakamani na yalipangwa kusikilizwa leo, na tulipofika mbele ya Mheshimiwa Jaji, upande wa waombaji pia walikuja na maombi yao, kwa maana ya kwamba waliomba maombi ambayo kitaalamu yanaitwa maintenance of status quo, yani hali ibaki kama ilivyo wakati shauri hili linasikilizwa. Kwa hiyo kulikuwa na hoja za kisheria za pande zote mbili, na kufatana na muda, kwa sababu tumechukua muda mrefu almost masaa 4 mahakamani, Mheshimiwa Jaji alielekeza kwamba kwa leo tuishie hapa, na yale mapingamizi ambayo tumeyaweka tutayasikiliza kesho na asubuhi saa 2, na mchana atatoa maamuzi kwa mambo yote yaliyoongelewa leo na atakayoongelewa kesho. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba shauri hili litaendelea tena kesho saa 2 kamili asubuhi hapa mahakamani.
Alichokisema Makubi ndicho ambacho kimetokea mahakamani, na kwa kifupi ni kwamba kesho ndo tutajua mbivu na mbichi, kufahamu kwamba hatima ya uchaguzi ambao umepangwa Jumamosi itakuwa vipi. Kwa hiyo sisi tuna nafasi kesho ya kuweza kuelezea mapingamizi, kwa sababu sisi ndo tulileta mapingamizi, na kwa hiyo sisi ndo tutaanza kusikilizwa, na tukisikilizwa wa upande wa waleta maombi watakuwa na haki ya kujibu, alafu baada ya majibu yao sisi tutakuwa na nafasi ya kupitia tena kuona kama kuna kitu tunaweza kurekebisha na kuelezea mahakama ili iweze kupata nafasi ya kuamua vizuri. Kwa hiyo mimi kwa aliyosema Makubi nafikiri kinachoongezeka ni hicho, na kwa vile mambo yako mahakamani vitu vingine hatuwezi kuviongea kwa undani sana. Tuombe Mungu kesho tuamke salama, tufanye kazi vizuri, na baada ya muda fulani mahakama imeonyesha kwamba hukumu hiyo au maamuzi yoyote yatakayokuwa yanahusiana na hatima ya uchaguzi yatatoka hiyo hiyo kesho.